Rais William Ruto amewataka wakuu wapya wa Jeshi la Ulinzi la Kenya kuwatumikia wananchi bila woga wala mapendeleo na kugeuza Jeshi la Kenya kuwa taasisi itakayohakikisha usalama na uadilifu katika nchi hii.
Rais Ruto alisema hayo wakati wa kuvishwa mataji na kuapishwa kwa maafisa hao wakuu katika Ikulu ya Nairobi.
Ikulu ya Nairobi.
I, Charles Muriu Kahariri, Chief of the Kenya Defence Forces.
Mkuu mpya wa vikosi vya ulinzi Jenerali Charles Muriu Kahariri anaapishwa kuchukua hatamu za uongozi wa vikosi vya ulinzi vya Kenya. Kisha anafuatwa na Luteni Jenerali John Mugaravai Omenda anayechukua nafasi ya naibu mkuu wa vikosi vya ulinzi. Shughuli hiyo ya kuvishwa mataji kulingana na vyeo inasimamiwa na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi Rais William Ruto, ambaye alitoa wito kwa maafisa hao wapya waliopandishwa vyeo kutekeleza majukumu yao kwa kuihudumia Kenya na kulinda mipaka ya Kenya viuadilifu.
You have a most important responsibility in the protection of our country, its citizens, and our sovereignty as a nation.
Rais alionyesha matumaini kwa maafisa hao wapya waliopandishwa vyeo katika kudumisha uadilifu katika taaluma, uaminifu na kujitolea.
You will exercise authority, but you must remember that exercising authority comes with huge responsibility, and responsibility comes with accountability.
Rais William Ruto aliongeza kuwa KDF itaongoza asasi nyingine za usalama katika kudhibiti masuala ya hali ya hewa na mazingira ambayo nchi hii inakabiliana nayo. Mkuu mpya wa majeshi ya ulinzi, naibu wake na makamanda wakuu wameahidi kutumikia tajriba na weledi wao katika kutekeleza majukumu yao. Teuzi nyingine zilizofanywa ikiwemo upandishwaji vyeo ni pamoja na Meja Jenerali Said Muhammad Farah kama mkurugenzi mkuu wa Kenya Shipyards Limited. Meja Jenerali Thomas Njoroge Ng'ang'a aliteuliwa kuwa naibu wa chansela wa utawala na fedha katika Chuo Kikuu cha Ulinzi cha Taifa. Brigedia Peter Nyamu Githinji ambaye amepandishwa cheo kuwa meja jenerali na kuteuliwa afisa mkuu wa wafanyikazi kwenye kikosi cha wanahewa katika Chuo cha Ulinzi wa Kitaifa, huku Brigedia Yunis Sheikh Abdi pia akipandishwa cheo kuwa meja jenerali na kisha kuteuliwa kuwa afisa mkuu katika kikosi cha wanamaji katika Chuo cha Ulinzi cha Taifa. Yusuf Far, Darubini.